Ili jedwali mashekhe la taskini hii sitoi hapa. Hapa sitoi mpaka taskini hii itakapokuwa imefika mwisho. Sitoi, ni kwa maana ya kuweka msisitizo hapa. Hiyo patakiwa patumike na si ile. Kama nilivyosema, ile ukipenda kutumia ile tumia tu, lakini hapa. Sawa. Sasa hapa kuna muhtasari, hapa kuna muhtasari wa jedwali hili. Sawa, eh? Kuna muhtasari wa jedwali hili. Tuangalie hapa. Hapa imekaaje hapa? Imekaa hivi. Hapa tunachora hili jedwali ili tupate maana fulani hivi. Hapa kwa tatu. Kwa tukifanya hivi kwa ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, hapa. Hapa. Hapa ya mwisho hii hapa hii. Sawa eh? Mwisho hii hapa. Hapa. Hapa alafu hapa. Alafu hapa. Sawa mashekhe. Hapa tazama sana, tazama vizuri eh. Hapa tunasema aina ya nukta. Hapa mwanzo tunasema aina ya nukta. Aina ya nukta. Sawa eh? Hapa tunasema mfano. Hapa tunasema mfano. Hapa tunasema maana ya nukta. Maana hapo tunasema maana. Sawa eh? Haya. Hapa kwenye aina ya nukta kuna neno huru. Sawa eh? Hapa ya kufuatia kuna iliyofungwa. Kuna iliyofungwa. Halafu hapa chini yake tunapata kitu kinachoisema. Hapa chini yake tunapata kitu kinachosemaje? Tunapata moto. Sawa, upepo. Alafu hapa chini tunapata nini? Maji. Alafu hapa tunapata nini? Udongo. Sawa eh? Tunapata udongo. Sawa eh? Tunapata udongo hapa. Sasa hapa kwenye mfano hapa, tukija kwenye mfano tunapata kuna nukta moja hapa. Tunapata nukta mbili. Hapa pia tunapata nukta moja. Tunapata nukta moja, moja, moja. Si ndio? Aha. Sasa hii nukta moja ni nukta huru, sawa, ambayo ina maana ya nini? Ya pekee, nyepesi au hai. Sawa eh? Hizi nukta mbili hapa ambazo ni zilizofungwa zina maana ya uzito, mchanganyiko, kama na tafsiri zingine kama tulivyosoma hapo nyuma. Kwa wale wenye kitabu nafikiri mnanielewa vizuri. Sawa eh? Haya. Sasa anasema hivi, hapa kwenye moto hapa kwenye moto sawa, tunapata nguvu na haraka. Hapa kwenye upepo tunapata mwanzo au mawasiliano. Kwenye maji tunapata hisia au mapenzi. Kwenye udongo tunapata uthabiti au mali. Sawa mashekhe, nafikiri hapo mtakuwa mmenielewa huu muhtasari jinsi ulivyo, kwamba aina ya nukta, sawa, na mfano wake, lakini pia na maana zake, sawa eh? Kupitia moto, upepo, maji, udongo. Unaweza usinielewe, lakini taratibu kidogo kidogo, kadri tunavyozidi kusogea, kuna kitu ambacho tutakachokuwa tunakiingiza katika ufahamu wetu, na huko mbele tutakuja kuona tu kwa mapana yake. Sasa anasema msingi wa kifalsafa, sawa eh? Msingi wa kifalsafa, tambua kwamba katika elimu ya ramli nukta si alama tu ya kuchora, sawa eh? Anasema katika msingi wa kifalsafa tambua ya kwamba katika elimu ya ramli nukta si alama tu ya kuchorwa tu, kwamba kunakuwa kuna kitu kimekosekana, kunakuwa kuna kitu cha msingi kimekosa kufanyika, sasa badala yake ndo mtu achore hiyo nukta. La hasha, si hivyo, sawa eh? Bali ni ishara ya hali ya kuwepo, sawa eh? Bali ni ishara ya hali ya kuwepo. Kuwepo nini? Kuwepo kitu au mtu au tukio fulani, sawa eh? Kwamba katika elimu hii ya ramli nukta hii iwe ni nukta moja au nukta mbili, ni ishara ya kujulisha uwepo wa jambo au uwepo wa kitu au uwepo wa tukio, sawa eh? Na kama zitakuwa ni nukta mbili, sawa mashekhe, na kama zitakuwa ni nukta mbili, maana yake ni kwamba zitakuwa ni ishara ya kujulisha kuto kuwepo kwa mtu au kitu au tukio. Sijui tunaelewana vizuri. Kwa hiyo hizi nukta hapa zimekuja katika sampuli ya kimfano, lakini mfano wenye maana ambao unakwenda kwenye nini? Kwenye utendaji wa matumizi ya upigaji wa ramli ya njia ya shikeli 16, na hizi nukta zinakuwa zinatoa maana na tafsiri kama ambavyo tumevyokwisha kuona huko nyuma tulikotoka. Sasa ndio anatuambia nukta moja katika elimu ya shikeli ya ramli si ishara tu imekaa bure bure kwamba haina kazi, sawa eh? Ni ishara ambayo inajulisha uwepo wa kitu au mtu au tukio, na nukta mbili ni ishara zinazojulisha kuto kuwepo kwa kitu au mtu au tukio fulani. Kwa hiyo hapo lazima uelewe, sawa eh? Haya, anasema mgawanyiko wa nukta huru na nukta iliyofungwa unaonyesha ngazi mbili za uwepo, sawa eh? Kama jinsi ambavyo nimetoka kuzungumza, sawa eh. Sasa hapa tufute sasa hapa tena ili tuweze kuona hichi kitu kinachofuata kuweza kuelezewa kinasema nini. Haya, sasa anasema kwamba mgawanyiko wa nukta huru na nukta iliyofungwa, kwa maana mgawanyiko hii miwili, sawa. Hapa tuna nukta huru kwa maana hii nukta moja, sawa eh? Lakini pia tuna nukta huru kwa maana hii nukta moja, alafu tuna nukta mbili kwa maana zilizofungwa, sawa. Sasa ndo anasema migawanyiko hii, sawa, inaonyesha ngazi mbili za uwepo, kwa maana uwepo wa ndani, sawa. Kwa maana uwepo wa ndani tunakuwa tunazungumzia uwepo wa kiroho au wa asili, na uwepo wa nje kwa maana umbo au dunia. Tumeelewa vizuri?
Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia hii migawanyiko miwili, sawa eh? Hii nukta moja tunakuwa tunaizungumzia nafsi ya ndani kabisa ya mtu, yaani tunakuwa tumekielezea kitu kwa ndani, kwa maana rahisi, sawa eh? Na hii nukta mbili tunakuwa tunakielezea kitu kwa nje. Hapa tuende tunaelewana vizuri, tunaenda tunajumlisha doti, sawa? Tunaenda tunajumlisha doti. Tumetoka kuona kwamba nukta katika elimu ya shikeli ni ishara inayojulisha uwepo wa kitu au mtu au tukio, na nukta mbili katika shikeli ni ishara ya kujulisha kutokuwepo kwa kitu au mtu au tukio. Doti hiyo ya kwanza. Tunaenda tena mbele, tunazuia kwamba hii nukta moja inajulisha yaani inazungumzia nafsi ya ndani, yaani inazungumzia jambo kwa undani wake, na hizi nukta mbili zinazungumzia jambo kwa nje. Sijui tutakuwa tunaenda tunaelewana vizuri mashehe, eh? Sijui tutakuwa tunaenda tunaelewana kwamba ni lazima uende unaunganisha doti uweze kupata maana kamili. Kama mtakumbuka kule tulisoma huko katika masomo yatangulia kwamba nukta moja inajulisha kuwepo kwa kitu kama ndio nilivyosema sasa hivi, na nukta mbili inajulisha kutokuwepo kwa kitu, sawa. Lakini tukaja tukapata maana ya kuunganisha nukta moja na nukta mbili, ikizalika nukta moja inakuwa ya tafsiri gani? Sawa. Yaani kadri tunavyozidi kusogea ndivyo na vitu vinavyozidi kuongezeka na vinakuwa vinaenda vinajiunga vyenyewe kwa vyenyewe, yaani ni cheni, sawa. Ni cheni tokea tulikotokea mpaka hapa tulivyo, tunaona kama ni cheni ya muunganiko wa kitu baada ya kitu, na ndivyo tafsiri zake na matumizi yake yanavyoenda kutumika katika upigaji wako wa nini wa ramli. Haya, kwa hiyo hapa tumefika na kutuambia kwamba la, kumbe hii nukta moja inaelezea kitu kwa ndani, alafu hizi nukta mbili inaelezea kitu kwa nje, na ndio maana ametumia nini? Ametumia neno umbo au dunia, sawa eh? Au dunia, kwa sababu ukizungumzia neno dunia unakuwa umezungumzia ule nini, ule mviringo, sawa eh? Mimi sio mtu wa geography sana, lakini unapozungumzia neno dunia au umbo, maana yake unazungumzia hili tufe lililokaa kama yai. Kwa hiyo hii ndiyo dunia, unakuwa bado hujaingia humu ndani ya nini, ya dunia. Ndio maana akasema umbo au dunia, muonekano wa nje, sawa eh? Lakini hii nukta moja anasema ni ndani, ni nafsi. Kwa hiyo kama ingekuwa tunazungumzia dunia, manake kama tungekuwa tunaizungumzia dunia ama hili umbo, halafu tukanasibisha na hii nukta moja, basi tungekuwa hii nukta moja inatueleza kwamba kinachopatikana ndani ya nini, ya dunia. Na kama ni mtu, basi hizi nukta mbili zinazungumzia appearance yangu, yani body language yangu, eh? Yani ili umbo langu hili, hichi kiwiliwili changu kwa nje, unaona nimevaa kanzu hii, sawa eh? Kofia na nini hivyo, muonekano wangu wa nje ndio unawakilishwa na hizi nukta ngapi? Mbili. Lakini ukitaka kuzungumzia yaliyo ndani ya mwili wangu, kwa maana ametumia neno nafsi, sawa, yani ni kitu, kwa sababu nafsi ni kitu ambacho kilichofichika ndani ya mwili, sawa eh? Kwa hiyo unapotaka kuizungumzia nafsi yangu, kwa maana nyingine, unapotaka kuzungumzia yaliyo ndani ya mwili wangu yatawakilishwa na nini? Yatawakilishwa na nukta moja. Fikiri hapo nimeeleweka. Sasa anasema nukta iliyo huru ina maana nini ya kiroho. Nukta hii inawakilisha, sawa eh? Inawakilisha. Huu ni ufafanuzi mwingine wa nukta hii moja. Anasema inawakilisha asili safi. Yaani tunaposema asili safi, kwa maana nyingine, kama ni jambo basi ndio jambo ni safi, sawa eh? Lakini inawakilisha roho kabla ya kuathiriwa, sawa eh? Inawakilisha roho kabla ya nini? Ya kuathiriwa. Kwa hiyo hii ni misamiati, tukawa tunaelewana, hii ni misamiati. Kwa hiyo kama tungekuwa tunalizungumzia jambo, basi inazungumzia jambo lililo safi kabla halijaathiriwa ama kabla halijapata madhara. Sasa Litapata madhara vipi? Tutakuja kuona huko mbele, sawa eh? Haya, anasema pia hiyo nukta moja inazungumzia uwezo uliofichwa, sawa? Uwezo uliofichwa. Kwa hiyo kama tunakuwa tunazungumzia kitu, maana yake tunakuwa tunazungumzia maana ya kitu au maana ya jambo lililofichikana ndani yake. Kwa hiyo hii nukta moja inakuja kufichua, kuweka wazi. Haya, anasema pia hiyo nukta moja ina maana ya hali ya kuwa kabla ya kutoweka, kwamba hii nukta moja inawakilisha jambo lililopo, jambo lililopo kabla ya kutoweka, au hii nukta moja inawakilisha jambo lililo safi kabla ya kuharibika, au jambo lililopo tayari limetokea kabla halijaondoka. Hii nukta moja inazungumzia vitu hivyo. Shekhe, mimi naendelea kumwomba Mungu tu, mimi ninasema na nyinyi mnaosikiliza, Mungu atufungulie milango ya ufahamu. Lakini hivi vidoti hivi vina siri kubwa sana katika elimu hii, vina siri kubwa sana. Kwa hiyo kama tutakuwa tumeenda tunafuatana vizuri kutoka mwanzo mpaka hapa tunapoenda kufika, kutakuwa kuna tija kubwa sana miongoni mwetu, au baadhi yetu tutakuwa tumeshapata katika elimu hii. Na kwa bahati nzuri, wapo watu miongoni mwetu wameshakuwa na idea vitu hivi, au wengine ndio wanaanza. Lakini ninachofanya hapa yani ni kama tunakumbushana tu kwa wale wengine, sawa, kwa sababu najua wapo mashehe zangu, walimu zangu wakubwa wanaelewa ya mambo kwa mapana yake. Kwa mimi ninachokifanya tu ni ile tu kwamba kama Mungu anavyosema kwamba hakuna aliyopewa elimu yote nzima nzima. Kwa mimi naenda na kukumbusha, kama unajua na kukumbusha, utambue umuhimu wake, na kama ulikuwa hujui katika engo hii, basi utambue umuhimu wake, na kama ulikuwa haujui kabisa, basi ndo ujue kwamba hivi vitu vipo. Ndicho mimi ninachokifanya tu, yaani kuongezea. Haya, tunaendelea. Anasema sasa, mfano ni kama wazo kabla halijawa neno. Hapo bado tupo kwenye nukta moja, anaendelea kuifafanua na kuizungumzia na kuielezea. Sasa ametoa maana, sasa anatoa mfano wa zile maana. Anasema mfano wake ni kama vile wazo kabla halijawa neno. Sawa eh? Hivi neno tu tunakubaliana kwamba neno huwa haliwi neno kwanza lianze kufikirika. Yaani neno huwa halitamkwi kabla kwanza lianze kujadilika ndani ya fikra au ya akili au ya mwili, vyovyote utakavyotafsiri. Lakini kinachozungumzwa hapo kwamba wazo kabla halijawa neno, ndiyo maana ya hii nini, ya hiyo nukta. Kwa mfano huu wanao utoa kwamba hakuna mtu anayetamka kabla lile tamko halijaanza kupita kwenye nini, kuwa wazo. Na kama wazo litakataa kulitamka lile neno, basi watu hatutamka, atabadilisha neno lingine lifikirike ndani ya kichwa ndio litamkwe. Ndicho kinachozungumzwa hapa, sawa eh? Nia kabla haijawa kitendo, hiyo nukta moja hiyo, sawa eh? Ndio mfano wake ni kwamba ni nia ambayo haijawa nini, kitendo, yaani maana yake ni kitu cha mwanzo kabisa, sawa eh? Lakini ni roho kabla haijavaa mwili, yaani hii ni sawasawa na roho ambayo bado haijavishwa mwili. Ndiyo maana huitwa hai kwa sababu bado ina nguvu ya asili, bado ina nguvu ya asili, sawa eh? Lakini pia ndiyo maana ni nyepesi kwa sababu haijabebeshwa mizigo ya dunia, sawa eh? Anaposema haijabebeshwa mizigo ya dunia, kwa maana ya kwamba ikitoka kuwa moja ikiongezeka ya pili, hapa tayari kuna vitu vimeshafanyaje, vimeongezeka. Yaani kwa maana nyingine kuna hapo kuna jambo linaenda kujulishwa tofauti na lile La mwanzo ndio ana maana kabla haijabebeshwa mizigo ya dunia, kwa sababu ikitoka kwenye moja ikiunganishwa na ya pili zikiwa mbili, maana yake hapa maana ni tofauti. Kama hapa ilikuwa ni uhai, basi hapa ni kifo. Kama hapa ilikuwa ni kupata, basi hapa inakuwa ni kukosa. Sijui tunaelewana vizuri. Nimesema haya ni maneno kidogo yamekaa ni maneno ya kimsamiati. Kwa hiyo inawezekana miongoni mwetu tukawa bado tunatatizika. Sawa eh? Kwamba sasa hii bado ina maana gani? Ina maana gani mizigo ya dunia? Nukta inaweza kaonyesha mizigo ya dunia. Ah, sasa ndo nakufafanulia. Sawa eh? Kwamba ikishatoka kuwa nukta moja ikiongezeka nukta ya pili, maana ya kusema kama imebebeshwa mizigo ya dunia kabla haijabebeshwa mizigo ya dunia, kwa maana ya kwamba kama hiyo wakati ipo nukta moja inajulisha uhai, basi ikishajumlishwa na nukta nyingine zikawa mbili, hapo sio uhai tena, hicho ni kifo. Kama ilivyokuwa nukta moja ni kupata, basi zikibebeshwa nukta mbili, sawa eh? Zikibebeshwa nukta mbili, maana yake inakuwa imebebeshwa mzigo wa nini? Wa kidunia, maana yake inakuwa nini? Ninaenda kwenye kutafsiri ya kukosa. Ndio maana ya maneno haya. Lakini pia ipo kwa sababu uwepo wake ni wa hakika na hata kama hauonekani. Sawa eh? Na hata kama hauonekani. Kwa maana kwamba inatafsiri kwamba ya nini? Ya uwepo. Kwa sababu uwepo wake ni wa hakika. Yaani hii nukta moja inatafsiri ya kuwepo kitu au mtu au jambo hata kama hauonekani. Sawa, hata kama hauonekani. Yaani mfano ni kwamba kama itakuwa inajulisha katika upigaji bao sasa hapa tunaenda kwa mfano kama tunakwenda kwenye upigaji bao. Yaani hata kama itakuwa inajulisha kwamba utapata nini? Utapata nini? Utapata pesa. Sasa unaona siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hujapata. Ndio maana hapa nasema hata kama haufanyi nini, hauonekani, lakini uwepo wake ni wa hakika. Kwa maana tu lazima hicho kitu utafanyaje? Utakipata. Sisemi lazima kwa maana ya kadari ya Allah. Hapa ni lazima ya kielimu tu ya haya mambo. Sawa eh? Hilo tunaenda tunakumbushana. Maana kuna watu wanajua kudakia dakia ni kunyakua nyakua vijitamshi fulani alafu wanapindua pindua. Hapa hatupo kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu. Uwepo Mwenyezi Mungu hakuna asiyetambua uwepo wake. Upo na nguvu zake zipo, hali kadhalika. Lakini hapa tunazungumzia nini? Tunazungumzia elimu. Haya, hapa tunakuwa tumemaliza kuizungumzia nukta moja ambayo ni active, wenyewe kujua lugha zao za Kiingereza. Sawa eh? Tumemaliza kuelezea nukta moja ambayo ni hai.